Habari zenu. Nasikia kwamba hapa kuna shida hapa EastLeigh. Ni shida gani inaendelea huku?
Wara shida mingi, shida mingi hapa EastLeigh yako shida mingi sana.
Mingi kabisa.
Mara barabara bana isha iko mwanamke amepatikana huko Sentihan, shida mingi. Wao anataka shida gani?
Na hii shida ya mtoto ilienda namna gani nikiwa mwanahabari?
Nile ile mtoto amekuliwa na ngamia kichwa.
Firi wangu sheko.
Hiyo. Aya.
Sasa iko matoto kidogo hapa.
Hiyo sasa.
Hiyo matoto ni matoto ya Yasmin ama anaitwa
Abdikarim, Baba Abdikarim.
Warhab Abdi Karim. Abdi Karim ako na matoto yake ako glass standard T 3. Matoto maka nne but urefu kama yangu. So yeye anabakabaka mafuta, anabenda kubakabaka mafuta nywele. Mafuta mzuri. Kuna siku amefuatwa na nyuki, gombe, bunda. Sasa huyo matoto akaenda kwa gombe. Akipanda panda hapo akafuata siku nyingine na nyuki. Siku ya tatu amefuata na ngamia. Sasa ya leo amekulwa kichwa na ngamia.
Kichwa ya kwamba tuseme imemkula kichwa, yani imemkula kichwa.
Imemkula hadi kamtoa akili, si ndio?
Abana, yes, sasa wacha mimi kumwambie kiza yote.
Ameelezee.
Kwanza kama jina kamili mimi naitwa Mahmud Galgalo Warsame. Mimi anatoka Mandera, Garissa, Moyale, Garbatula. Mimi amekaa Isiolo. Mimi hata kuna stall Imbia EastLeigh anauza glucose. Ndio kama 2021 atakuwa kama 2020 watu wa Kenya anakuja ananunua glucose analamba mwaka asikue ngumu. Sasa venye amekuwa iko matoto ya Abdikarim, amesema Abdikarim anabakabaka nywele chemical nyima mafuta mwanamke nywele anatendelea anatendereza anatendereza.
Abdikarim, yule anaishi huko.
Sasa leo akatuma kwa duka. Sasa yeye kutuma kwa duka anapitia mahali kuna uwanja hapa, anakuwa na ngamia, watu wanaweka mafugo. Akapita hapo, matoto analamba na kichwa na ngamia, anakaa kaa, anasikia mazuri, anasikia kama masaji akanyozi ila akonyozi, analamba tena, anasimama, analamba, anasimama, analamba, anasimama. Mara ya mwisho amelamba na ngamia, akalala, akalala, akasikia utamu. Wara, kama ile utamu ya kunyonga. Sasa hiyo ndio amefanya hiyo. Sasa ngamia yeye analamba ile mafuta, anasikia iko utamu. Unajua mafuta mwanamke anakuwaga na tamu. Sasa amelamba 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 amelamba, mara ya mwisho amestukia ameuma matoto wapi? Gosogo, akatoka na ile akili ya Mandula Hiblangata.
Mandula.
Sasa watu wakakuja, hey, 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 nini naendelea? Kwa hivyo ni matoto ashatolewa akili, amelala damu nyingi, warahaya lahila.
Sasa ako wapi? Hebu ambia wale ako sawa.
Sasa matoto amepelekwa hospitali, gombe amepelekwa Silota. Wanataka aende afanyie operation ya ngamia na operation ya mtoto, ndio kwa sababu ile medulla oblongata amekulwa ako kwa tumbo ya ngamia. Sasa akitolewa apelekwe hospitali, yote awekwe, ndio maisha ya matoto ya Fatuma iendelee. Lakini sisi swali yako naye ni kwamba akitolewa ile ngamia kwa tumbo, akili akuja rudishwe, sio matoto atakuwa na tabia ya ngamia,
Atarukaruka.
atarukaruka. Sasa sisi angependa kuambia authorities na watu ya huku, kama wewe naleta ngamia mahali watu naishi, beleka ngamia fungia mahali. Na hawa watoto wenye wanabakabaka mafuta, anabaka mafuta ndio nywele akae mzuri, asing'ange mzuri, au matoto abelekwe mahali ingine, anabita barabara yake, ngamia barabara yake. Na sasa kitu ingine ya mwisho ni kwamba kama wewe ni mrefu kama sisi, abana tembea kwa ngamia kama ako kwa WhatsApp hivi, akifika kwa ngamia afanya hivi, maana anaweza kula wewe kama matunda.
Kabisa.
Sasa hapa EastLeigh sisi amesikia vibaya sana wara. Sisi hata miraa bana panda saa hii si anakula.
So ni kitu ya taarifa ya kwamba tuende tuseme wafunge ngamia
Ye wafunge ngamia, ngamia afungwe, maana ngamia kwa uwanja hapo mingi sana.
kabisa.
Yes.
Tumeshukuru sana, tuonaneni masiku zingine. Tumeshukuru sana, wacha tueneze hii habari, wasimamishe ngamia.
Wara hata sisi ako na huzuni sana kwa sababu matoto kodogo saa hii abana mendula iblangata ako hospitali. Wewe anafikiria atafanya nini mama yake nafikiria aje? Sisi hapa watu wa EastLeigh amesikia mbaya sana wara. Wara mimi nakwambia ukweli.
Ni kweli. Alafu hii news umetuchukulia unapeleka wapi sasa?
Napeleka nchi yote nzima isikie.
Kwa hivyo sisi ataona sisi.
Wasikie. Hadi sisi tunaona.
Atasikia nyinyi kila mahali.
Haina shida, wacha basi mimi atume ujumbe kwa watu wote, kama ako na ngamia, ako na kitu yote huko ambayo inaweza hatarisha maisha ya wanadamu ama matoto kodogo, awafanye abana ikue karibu na watu. Naona?
Kabisa.
Sasa hapa EastLeigh sisi amehuzunika sana. Matoto kodogo bana, akili hakuna, akili ako tumbo ya ngamia.
Bas.
Bata matoto tena anafuatwa siku ingine na nyuki. Maana anasikia harufu kama asali, siku ingine gombe, siku ingine bunda.
Ni umepaka mafuta ya asali, mafuta ya asali waache kupaka, si ndio?
Aina wara inakuanga hivyo.
Kwanza inaleta shida. Wachana hiyo.
Sasa sisi hapa ameshikwa na machozi kwa roho, huzuni kwa masikio na hiyo na hii ingine anaitwa aje hii yenye mtu anasikia kulia?
Kizunguzungu.
Kizunguzungu kwa masikio, kwa macho, hiyo sisi ako naye sana.
Kizunguzungu.
Kwa kichwa.
Sawa, sisi ameshukuru.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Sasa.
Warafiri kale wangu shego here menda.